Ya kwamba ukitaka kujua kwamba wewe umeandikwa katika ile kitabu ya mbinguni, upelekee yeye shilingi 1000, atakuangalilia huko kwa kitabu ya mbinguni. Sasa hiyo yote ndio inafanya yanakuwa mengi, lazima yatakuwa mengi. Ikiwa leo lazima upande mbegu, yanagawanyishwa ni mbegu. Je, hizi mbegu ndizo zinagawanyisha hii kupanda mbegu. Wanaonaga mpaka wagonjwa wakiwa kwa TV. Leo unakaa kwa TV hivi unasikia anasema wewe uko nyumbani uko na maradhi, sijui uko na maradhi ya figo, mimi nakuona na yuko kwa TV. Kwa hivyo hiyo imegawanyika kwa sababu ya wao. Wao wenyewe hawataki kuwa pamoja, kila mmoja anaanza yake kwa ajili ya nini? Ndio hiyo maana. Kama wangeamini Yesu moja, kama kweli tunaamini Yesu moja, kwa nini kuwe na tofauti? Ingekuwa kama ni SDA sote ni, kama ni Catholic sote ni Catholic, kwa sababu Yesu ni yule mmoja. Lakini sasa ni kwa maslahi yao ndio kumegawanyika. Swali la pili. Naam.
Naitwa Victor Geshoe kutoka Nakuru.
Naam.
Na vile najua Christians wanakuwaga na mipaka mipaka, ustahili kufanya hivi, unastahili kufanya hivi, unastahili kunywa hii, ustahili kuenda huku.
Naam. Naam.
Sasa nilikuwa nataka kujua Islam nao kama wako na hizo mipaka, cause naonaga Islam wengi kama huko nje raia wanachana veve.
Naam.
Unaona, sasa ningetaka kujua mipaka zao zimefika wapi.
Naam. Swali pia ni zuri. Kama kuna dini ambayo iko na sheria na mipaka mingi zaidi ni dini ya Uislamu. Kwa sababu lazima, hauwezi kuingia peponi kwa kuwa wewe umeitwa Mohammed. Bali jina halipeleki mtu popote. Ama unaitwa Hassan ama Hussein, una jina kubwa sana, haiwezi kupeleka mbinguni. Zile vitendo zako mzuri ndizo zinapeleka mtu wapi? Kwa Mwenyezi Mungu mbinguni. Kwa hivyo sio kwamba Uislamu umekubalisha watu wachane veve. Una. Japokuwa majority wanaochana ni wale wanaojiita Waislamu. Hao ni Waislamu watu, lakini dini yao ya Kiislamu haijakubalisha hayo, imekataa. Qur'ani sura ya 5 aya ya 90 haijakubali veve, pombe hizo zote, kamari, zile karata karata hizo zote haramu. Nikasikiliza andiko.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anaita Waislamu walioamini. Maana Muislamu huwa sio lazima aone miujiza ikifanywa. Unajua wengi katika sisi wanadamu kuna kitu imeingia kwa akili yetu. Ili uniamini mimi mpaka uone nimetembeza kiwete hapa ama kipofu ameona, na ni vipofu wetu. Maana ni vipofu kama wale wa Nairobi ambao wanavuka barabara za Nairobi. Kipofu unamuona anavuka Nairobi, na wewe mwenyewe ukitaka kuvuka ni kibarua. Sasa kipofu gani huyo? Leo anaponywa kipofu hapa, anaulizwa na hii kanzu ni ya rangi gani? Anasema ya blue. Wewe ili ujue hii ni blue uliisoma kwa shule. Huyu kipofu wake amejua aje kala na alikuwa kipofu hakusoma. Tunaona kuna sarakasi nyingi zinafanywa kule. Kama kweli hawa ndugu zetu wanaponya hivi, wagonjwa wako viwanjani kama Uhuru Garden, Uhuru Park, ama wako hospitalini? Wagonjwa wako hospitalini. Kama kweli mchungaji ama prophet amejaliwa kuponya wagonjwa, si aende Municipal Hospital ama aende Kenyatta Hospital, aingie aseme wagonjwa wa ward 1 in the name of Jesus out, tutajua huyu anafanya miujiza. Lakini huyu anaponya kule kiwanjani. Ni watu gani wanakuwa wagonjwa kule viwanjani? Hakuna wagonjwa. Mgonjwa yuko kule hospitalini. Ukitaka mgonjwa fuata hospitalini. Hebu soma Qur'ani.
Enyi mlioamini,
Enyi Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi.
bila shaka ulevi Kamari, kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Kamari, kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo.
na kwa vinginevyo. Yote haya ni uchafu,
Mwenyezi Mungu anasema yote haya ni uchafu.
ni katika kazi ya shetani.
Mungu anasema hiyo ni kazi ya shetani. Ulevi wa aina yoyote, iwe ni bangi, iwe ni miraa, iwe ni chang'aa, ulevi wa aina yoyote, wa aina yoyote, chochote ambacho kinabadilisha akili ya mwanadamu, yote ni kazi ya shetani. Na kupigia ramli, nadhani ukitoka huko nje utakuta kuna vibao zinaandikwa kubwa. Profesa Maji Marefu anatibu kisirani, anatibu kesi, anaita waliopotea, anatibu mapenzi, umaskini. Hiyo ni kazi ya shetani. Hakuna mtu anaweza kukuambia kesho itakuwaje. Yule anajua kesho ni Mwenyezi Mungu peke yake. Huyu anajifanya anajua kila kitu, ati anakuangalilia nyota yako. Hiyo ni shiriki, unaenda kinyume. Na hatufai kuamini hao watu. Tunafaa kumwamini Mwenyezi Mungu. Ukiamini Mungu leo atakusuluhishia kesi yako, Mungu atakufanyia. Sio unakwenda kwa watu kama waganga wale, itazidi kuwa zito na zito na zito. Lakini ukimwamini Mungu, Mungu atakufanyia wepesi na atakutengezea maisha yako hapa duniani na kesho mbele yake. Kwa hivyo pombe, ulevi wa aina yoyote ni haramu. Na ndiposa hata katika Uislamu Mwenyezi Mungu anasema sharti ya kuingia peponi ukiwa Muislamu ni gani? Qur'ani sura ya 40 aya yake ya 40.
Qur'ani 40:40.
40 40, ili tuchukue swali lingine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Afanyaye ubaya
Mwenyezi Mungu anasema afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
hatolipwa ila sawa na huo uovu wake. Kama vile tuko na sheria zetu katika Kenya, vile vile Mungu ameweka sheria zake. Mungu na sheria za Mungu ndizo kuu na za kufuatwa pia. Teremka chini.
na afanyaye wema
Na anayefanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, lakini sharti ni Muislamu, basi Waislamu wataingia paradiso, lakini sharti mtenda mema.
akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Sio ati wewe ni Muislamu huku usiku unatembea namna hii, unaenda ukitukana watu huko mabarabarani ukijikojolea, huyu anaenda motoni. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha katika mafundisho yake, anasema si mtu ambaye atakufa hali ya kuwa anaendelea na ulevi, hajaacha ulevi, akatubia kwa Mungu, siku ya Kiyama anafufuliwa akiwa mlevi. Unaenda mbele ya Mungu namna hii, moja kwa moja mpaka jikoni, exhibit tayari hiyo. Kwa hivyo ulevi wa aina yoyote Mungu amekataa. Swali lingine. Naam.
Naitwa Nafeli Otieno kutoka Busia.
Naam.
Umesoma vizuri kuwa ukitenda wema ukifa kule mbinguni utarithi ufalme wa Mungu
Naam. Naam.
tu ukiwa Muislamu.
Naam.
Sasa swali langu ni je, nikitenda wema sasa hivi nikifa
Ehe. Eh. Ehe. Ukiwa Mkristo.
nikielekea mbinguni nikiwa Mkristo sitarithi ufalme wa Mungu?
Eh.
Manake mimi ni Mkristo.
According to the Bible na Qur'ani hakuna guarantee.
Kuna garanti.
7:21 kitabu cha Mathayo. There is no guarantee. Hakuna. Kulingana, hakuna maana yoyote ndani ya Biblia inasema ukiwa Mkristo. Tena ndani ya Biblia kuna kazi na kupatia. Pia uliza pasta yako akuoneshe neno Ukristo ndani ya Biblia. Wallahi wa billahi, shehe yuko hapa. Mueleze shehe anipigie simu, ikipatikana mimi nakuja kuwa Mkristo, siji tena kuwa Muislamu. Ikipatikana neno Ukristo ndani ya Biblia, mimi nitakuja kuwa Mkristo. Ukipata tu umweleze shehe anitafute. Hivi karibuni nitarudi hapa Kericho, kwa sababu tunaenda pia ile jela nyingine. Ikiwa itapatikaniwa hiyo mahali hiyo, ikipatikana neno Ukristo, tafuta mimi, nitakuja mpaka hapa na nitakuja hapa kukosi mapasta pia. Lazima iko.
Hao yote ni pasta na
Mimi nitakuja nibatizwe ikiwa litapatikana neno Ukristo. Na kama mapasta wako pia wanatuonesha, unajua pasta hahitaji kutafuta miaka mingi, anatutafutia hapa hapa yuko. Haya, soma.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana
Yesu anasema Sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali na alafu tutaangalia hili kwanza, tuweke pedi. Bali yeye ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. Yule atapata uzima wa milele ni yule anafanya mapenzi ya Mungu aliye mbinguni. Kwa hivyo kwa baadaye kidogo tutaweza kuangalia hayo mapenzi ya Mungu. Aha, teremka chini.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia Mungu siku ile, Bwana Bwana.
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Wengi watamwambia Yesu, tulifanya unabii kwa jina lako, in the name of Jesus. Teremka chini.
na kwa jina lako kutoa pepo,
In the name of Jesus walitoa pepo. Kina nani hao? Si unawajua? Ehe, teremka chini.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Na kwa jina la Yesu wanafanya miujiza mingi, viwete wanatembea, vipofu wanaona, wenye maradhi ya kila aina wanapona. Watamwambia Yesu, tulifanya miujiza mingi sana kwa jina lako. Sikiliza maneno ya Yesu. Teremka chini.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia hao dhahiri.
sikuwajua nyinyi kamwe.
Sasa hao ni wa dini gani wanaofanyaga hiyo miujiza yote? Yesu atawaambia sikuwajua mimi kamwe, ondokeni kwangu.
Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Maana sharti ya kupata uzima wa milele mpaka ufuate Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti na wewe unaingia kwa msikiti. Leo Yesu anakupatia zawadi rafiki. 3:11 kitabu cha Luka. Sikiliza vizuri.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Ndio. Yesu anasema tukiwa na kanzu mbili tukupe. Uko tayari nikupe moja rafiki? Nikikupatia utakuwa Muislamu? Uko tayari? Sawa, kanzu yake nitakupatia. Ustadh, nitakupatia kanzu yake. Hebu simama.
Nani ingine?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Simameni.
Wote wanaotaka kuwa Waislamu wasimame. Takbir. Hao wote wanataka kuwa Waislamu. Wakuje hapa, wakuje hapa wote. Hao wengine waende huko.
Simameni hapa laini mbili. Simama huku, wengine huko, wengine hapa.
Watu haya, naam. Ustadhi, hii sasa hii yote ni umma yako hii. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 8 9 10. 1 2 3 4 3 4 7 4 5 6 7 8 9
Wote ni sawa.
10. Huyo Muislamu tayari.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Allah takbir.
Allahu Akbar. Sasa
Mnangoja nini ndugu yangu? Hamtaki kwenda peponi?
Acha ulize maswali, ulize maswali.
Sawa.
subiri kwanza mpaka uamue mwenyewe, mpaka uamue. Hiki kitu ya kuamua kwa roho. Mimi nataka nyinyi mtarudia maneno haya nyote pamoja, maana tukianza moja moja tutachukua muda mrefu. Nyote pamoja mtarudia maneno haya, alafu utaweza kuwa Muislamu.
Tafadhali.
Haya, rudieni maneno haya, semeni bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi wa ana Isa Rasulullahi. Hayo maneno tumetaja kwa Kiarabu ili wenzetu pia wajue na wasione kama ni mazigaumbwa na panya. Turudie kwa Kiswahili, tuseme kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze. Kwa hayo maneno tu umekuwa Muislamu. Yaani Muislamu just that simple hivyo tu.
Takbir.
Kuamini Mungu na kuamini manabii wa Mungu, unakuwa wewe ni Muislamu. Sasa kuna majina. Tunaanza kule. Majina ya Kiislamu ni mengi. Kuna Hassan, Hussein, Ali, Abubakar, Muhammad, Said, Yusuf, Zakaria, Yahya, Isa, Abdurrahman, Hussein, Abdul Wahab. Yako majina mengi, Musa, yote hayo ni majina ya Kiislamu. Wewe ungependa jina gani?
Jina la Kiislamu
Jina la Kiislamu moja la mwanzo tu, la nyumbani halitoki.
Muhammad.
Muhammad,
Muhammad. Aha.
Hussein.
Hussein,
Hussein,
Isa.
Isa, Abdul, Rashid,
Isa, Abdul.
Isaac.
Isa, Hassan, Musa, Hussein, Isa, Hassan,
Hassan. Musa. Hussein. Hassan. Hassan.
Hassan, Muhammad, Hassan.
Ahmad. Hassan.
Zakaria pia ni jina Uislamu.
Please.
Naam.
Endelea.
Abdul.
Abdi, Abubakar, Zakaria, Abdul, Yusuf,
Abubakar. Zakaria. Abdul.
Ali Muhammad.
Ali, Rashid,
Rashid.
Ali.
Ali, ile mzee wetu ndio hii.
Abdi. Abdi. Abdi.
Abdi, Muhammad,
Muhammad.
Isa.
Isa, Hussein,
Hussein.
Abdi.
Abdi, Muhammad, Hassan, Abdul,
Abdul. Abdi.
Abdi. Takbir! Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sasa kama umechukua jina Abdi, lazima kuwe na la kufuatia.
Jina
Abdi maana yake ni mja.
mshike jina yenu.
Abdi lazima uitwe Abdulrahman, mja wa mwenye kurehemu. Hili jina lazima liambatane na jina la Mungu. Abdi ni lako, lakini lazima kuwe na jina la Mungu. Yaani wewe ni kama Abdi, yani mja wa fulani. Tuko pamoja? Kama vile tunaitwa Ibn Adam. Sisi tumetokana na nani? Na Adam. Kwa hivyo kama umechukua Abdi, unaweza itwa Abdi Nur, Abdillahi, yani mja wa Mwenyezi Mungu.
Abdul Malik.
Abdi Nur ni mja wa mwenye nuru ambaye ni Mungu bado.
Abdul Malik,
Abdul Malik, Malik maana yake mfalme, mja wa mfalme. Sawa? Na yule amechukua Muhammad pia amechukua jina kubwa. Sasa hivi duniani hakuna jina lina watu wengi zaidi likapita jina Muhammad. Muhammad ndilo jina liko na watu wengi duniani sasa hivi, likafuatiwa na jina Ahmad. Maana Uislamu, watu wanaingia katika Uislamu. Wacha hivyo, kuna watu wapenzi wa mpira hapa, japokuwa sasa hivi pengine mpira hujaona siku kadhaa, lakini ukiangalia kama Kaka mchezaji wa Brazil, yeye amesilimu, ni Muislamu. Kuna Janet Jackson, dada ya Michael Jackson, amesilimu, ni Muislamu. Kuna mtoto wa W Bush, George Bush, kila mmoja anamjua, alikuwa rais wa Marekani, ameweza kusilimu.
George Bush, msichana yake sasa ni Muislamu. George Bush.
Watu wanaingia katika Uislamu siku baada ya siku. Kwa hivyo ustadh, hawa ni wanafunzi wako wapya. Sasa wewe utajua namna watapata elimu yao wakiwa hapa na namna watapata pia.
Kanzu
Naona kanzu ziko kanzu pia, mimi nitaweza kufanya juhudi mpaka pia kwa misikiti tupate kanzu.
tutaleta,
Hawa pia ndugu zetu wale watapata mwanzo watapata, na pia vitabu tutaweza kutumana, na pia nadhani hapa kuna vitabu. Shekhe nani? Shekhe, kuna vitabu mko nazo?
tuko naye, tutaleta,
Uko na vitabu na pia makanzu. Mimi nitazungumza pia msikiti, kila Muislamu alete kanzu.
tutaleta.
Tuko na Waislamu 31 wameingia katika dini, na ujue Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Wewe hapa hakuna sijui mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkale, mimi ni Mkikuyu. Waislamu wote ni ndugu, hakuna mimi ni Msomali ati nini. Uislamu ni dini imeondoa ukabila, imeweka ukabila kabisa bali. Kwa hivyo kwa akili zetu tuondoe ukabila, tujue sote ni madugu. Shida ya huyu ni shida ya huyu, shida ya kila mmoja wenu ni shida yenu nyinyi nyote.
Mkae mpendane katika Uislamu, maana tunafundishwa kupendana, kila mmoja au.